Sirio mama we yangu silonga mihenu dielo silino niambwani mnilongele. Ah, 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 ah. Siri ya Chief, Siri ya Chief, Siri ya Chief.
Sachi rafiki yangu, unaonekana ni mtu mwenye dimbwi la mawazo makubwa sana. Naomba usiwaze chochote, najua kilichotokea hapa kijijini, lakini usiwe na mawazo kiasi hicho.
Hivi unajua ni kipindi gani ambacho sasa napitia? Nikuulize kitu. Ulikuwa upendi kuolewa wewe?
Nilikuwa napenda na bado natamani, lakini najuta, sijui kwa nini nilichezea usichana wangu.
Ulichezea. Wewe ulichezea. Mimi sikuchezea. Ni malengo makubwa sana ambayo tuliwekeana na Mnyamwezi. Kuoana. Lakini nimekuja nimetolewa bila mapenzi yangu kupenda mwenyewe. Nimenyanyasika. Bora ningetolewa kama nyie mlivyotolewa. Nimenyanyaswa. Tena kwa mtu ambaye sina mapenzi naye hata kidogo, simpendi.
Sachi, lakini wewe bado msichana mzuri, tunaweza tukatafuta nafasi nyingine.
Sijakataa mimi ni mzuri, lakini kwa sasa hivi sio kitu. Mimi nitakataka. Sioni thamani ya uzuri wangu.
Usilie Sachi.
Naomba nipeleke nyumbani.
Wakati mwingine mapenzi nayaona matamu, furaha, vicheko, wanikonga moyo mpenzi, siri gani imevuruga amani yetu, furaha yetu, mila na desturi zetu, yeye siri gani imevuruga mapenzi yetu, furaha yetu, mila na desturi zetu,
Mnyamwezi, najua unachokifikiria na ninaamini unachofikiria kwa sasa hivi, lakini himaya yenyewe inatambua na imechukia pia. Ninapozungumzia himaya namaanisha mizimu ya himaya yetu.
Kwanza nimejisikia vibaya sana kwa tukio la ajabu ulilofanya.
Mnyamwezi, hapana, mimi sijalifanya. Mwenyewe unatambua ni ukatili gani ambao nimetendewa. Na kingine, mimi nawe tulikuwa tuna mipango mingi sana, ikiwemo mipango ya kuoana. Hichi kilichotokea ni ajali tu, sio kwa mapenzi yangu. Tambua mimi nakupenda wewe.
Kwa hiyo unataka useme nini sasa? Kama mapenzi yako yako kwangu na tayari umeshatoa usichana wako, mimi nifanye kitu gani?
Mimi nachoomba kwamba naomba unisamehe na tuendelee na mahusiano yetu.
Jambo la kukuambia ni kwamba naiogopa na kuheshimu sana mizimu. Naiogopa na kuitii na nainyenyekea sana sana mizimu. Unafahamu wazi na unaelewa kwamba anayestahili kuolewa ni yule ambaye ametunza usichana wake vizuri. Kwa hiyo wewe unataka mimi nikuoe wewe? Unataka mimi niendelee kuwa na wewe? Mizimu iniazibu?
Nikwambie Mnyamwezi, mimi nakupenda na naamini naona nipenda pia.
Wewe unanipenda lakini mizimu haipendi. Hichi kitu ambacho kimetokea hakiwezekani. Na nataka nikueleze kwamba hii haiwezekani, mizimu itakuja kunitoa mimi. Na unafikiri kwamba tukifanya hivi nini kitatokea mbele yetu?
Mizimu inaelewa kama kilichotokea ni ajali. Mimi sijafanya kwa mapenzi yangu, sijafanya kwa matakwa yangu, nimelazimishwa. Kwa nini mnashindwa kunielewa?
Hunipendi?
Mizimu itaniadhibu. Mizimu itaniumiza, tena itaniteketeza kabisa, sitaonekana machoni pa hii himaya. Kwa sababu mizimu ndio inasema, na ndio maana mila na desturi zetu zinaruhusu kwamba mtu anayeolewa, mwanamke anayeolewa ni yule ametunza usichana wake. Wewe unasema kwamba mizimu, unafikiri mizimu inaweza kutubariki? Hujatunza usichana wako kwa ajili yangu. Ndio maana nasema mizimu haiwezi kutubariki.
Sikupenda.
Sasa nataka niseme tu kwamba hebu naomba kwa sasa hivi uelewe kwamba mimi na wewe tena haitowezekana. Haitowezekana kabisa. Tena afadhali kwa sasa hivi nitafute binti mwingine ambaye ametunza usichana wake, tena nimuoe kabla ili tukio.
Mnyamwezi, usifanye hivyo. Tuangalie upande mwingine, angalia na mimi mapenzi yangu kwako. Naomba usiniache.
Naomba niache. Toa huu mkono. Toa huu mkono.
Mimi siwezi kuacha. Siachi mkono wala sitoi. Mnyamwezi, mimi nakupenda, nizungumzeje?
Nisikilize. Toa huu mkono.
Mimi sitoi.
Touch.
Sitoi.
Utalia.
Sitoi.
Hebu achilia. Achilia.
Mimi siwezi kukuacha.
Achi.
Mimi siwezi kukuacha.
Nakupenda. Sawa? Uwe na amani. Mimi nitaongea na mizimu vizuri, sawa? Tutaweka kila kitu sawa. Nimesema hivi, sitoweza kuendelea kuwa na wewe, niache na usinifuatilie.